Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, kama ambavyo umeona, tumetoka kuona mashine ambayo inatotolesha mayai, lakini hapa ni nyumba ambapo kuku wale wanaishi. Sasa niko na mtaalamu hapa atuambie kwa uchache tu kuku wao mazingira yao ya kuishi yakoje na wanatumia utaalamu gani kuhakikisha kwamba wanakuwa kama kuku wengine, kutokana na ambavyo mayai yake yanatotoleshwa na mashine ambayo inatumia maji, umeme wa maji kwa kifupi, si ndio? Yes, pengine utuambie kuku hawa mazingira yao ya kukua yakoje?
Nashukuru. Hiki ni kituo ambacho tunatumia kama kielelezo kuelezea matunda yanayotokana na mashine yetu ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia maji ya moto. Kwa hiyo hapa wale kuku tunawatunza ili kwanza tunawafanyia study, lakini pili wanatusaidia kupata mayai ambayo yanatusaidia sisi kwenye study yetu zaidi. Maana tunapototolesha vifaranga tunahitaji kupata mayai ambayo tuna uhakika nayo. Kwa hiyo inabidi tuyazalishe wenyewe kwa kutumia kuku zetu wenyewe. Lakini pia tunataka kutengeneza breed ya kwetu wenyewe ya kuku ambayo itakuwa inatoka hapa Songwe. Kumbuka kama tulivyoongea awali, lengo ni kutoa kuku wengi zaidi hapa Tanzania wazalishwe hapa, kwa sababu ukizalisha kwa kutumia joto ardhi unazalisha kwa kutumia gharama kidogo kuliko ukitumia umeme. Kwa hiyo hapa ni kielelezo, mtu anapokuja mwekezaji ambaye anataka kwa baadaye aweze kuwekeza kwenye fursa ya kuzalisha kuku wa geothermal, anaweza kujionea kila kitu hapa, akajifunza chain nzima ya uzalishaji wa vifaranga vya geothermal kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hawa kuku wote tunawafuga sasa kwa kutumia mbinu za kisasa za ufugaji.
Kwenye hizo mbinu za kisasa, kuku hao wanakuwa ni wa kisasa hivyo hivyo au ni kuku wa kienyeji?
Nashukuru kwa swali zuri. Hawa kuku tulionao hapa wote ni wa kienyeji, lakini wale uliowaona ambao mayai bado yako kwenye mashine ni ya kuku tunaita broiler. Ni breed ambayo sio ya kienyeji, sio ya kisasa, ipo katikati. Lakini tunaweza kuzalisha kuku wa kila aina. Lengo ni kuhakikisha kwamba mahitaji yote ya kuku hapa Tanzania, whether ni kuku wa kisasa, whether ni kuku wa kienyeji, yanapatikana kwa kuzalishwa hapa kwa wingi.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona, hawa ni kuku ambao mayai yake yametotoleshwa kutokana na mashine maalum ambayo imetumia umeme wa maji ya moto ambayo yanapatikana Songwe Maji Moto. Hii ni Watema Madini TV, sauti ya Chimbo. Mimi ni Jinas Kifaru Mnyama, kwenye kamera Jesse Director pamoja na Malik. Huyu ni mtaalamu wetu, bado tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake. Asante.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, bado tupo Songwe Maji Moto na hapa tunaendelea kuona maajabu mengi zaidi. Hili ni swimming pool. Ni sehemu ambayo inatengenezwa maalum kwa ajili ya kuoga. Kwa watu wale ambao wameenda sana mijini kwenye mahotel, vitu hivi kwao sio vigeni sana. Lakini sasa kwa hapa Songwe tujue kwa mtaalamu kwamba je, ili swimming lipo maalum kwa ajili ya kuoga au ni kwa ajili ya utalii tu peke yake, kwa sababu maji moto yanapatikana hapa na haya maji ni ya moto kabisa. Lengo la kuandaa hili swimming pool ni nini?
Nashukuru. Kwanza niseme kwamba hii ndiyo swimming pool ya kwanza hapa Tanzania ya maji ya moto ya asili ambayo sisi kitaalamu tunaita GeoSpa Pool. Na hapa tumeitengeneza kwa ajili ya kudemonstrate na kuonesha fursa kwa Watanzania, kwa wadau wa joto ardhi na wawekezaji kwamba wanaweza wakatengeneza eneo hili wakaweka hoteli za kitalii, wakaweka viwanja vya bata ambavyo watu wanaweza wakaja huku kwa ajili ya burudani, kwa ajili ya sherehe mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo lengo la hili bwawa kuwepo hapa ni ninyi muweze kuenjoy, kuogelea, lakini pia kwetu sisi pia tupate kuwatangazia ninyi hii fursa. Unapoogelea kwenye maji ya moto unapata faida nyingi. Faida mojawapo ni kwamba kwanza unatibu ngozi. Haya maji ya moto tulisema kabla yanatoka ardhini, yana madini ya salfa. Madini ya salfa yanatibu ngozi. Lakini pia maji ya moto yanatumika kukanda mwili. Kwa hiyo kwa wenzetu ambao wanafanya mazoezi, wacheza mpira, wapiga gym, umemaliza kufanya mazoezi yako, mwili una uchovu wa misuli, ukiingia humu ndani, haya maji yanakufanyia massage. Baada ya hapo ukitoka unaenda kulala usingizi safi kabisa. Kwa hiyo huu ni utalii ambao ni wa kipekee sana na wa kwanza kabisa Tanzania.
Bwana, huu ni utalii wa kipekee na wa kwanza Tanzania. Haya maji ni ya moto na mimi nathibitisha kwa sababu nayagusa hapa nayaona yako safi kabisa. Watema Madini TV, sauti ya Chimbo, tupo live kutokea Songwe, Tanzania. Haya ni maji moto Songwe, maajabu ni mengi zaidi. Tunasema asante, endelea kuwa na sisi Watema Madini TV. Ingia YouTube, andika Watema Madini TV, subscribe, bonyeza.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, hadi kufikia hapa tumeshuhudia mengi sana, tumeona mengi sana kutoka hapa Songwe Maji Moto, na kubwa ambalo mimi nimelipenda zaidi ni vile ambavyo maji kuwa ya moto, lakini wakayatumia kama fursa. Tumeona mashine ambayo inatotoa vifaranga, lakini pia tumeona sehemu ambapo pana swimming pool, maji yake ni original natural kabisa kwa ajili ya kuoga. Na hapa pia kuna viazi, kuna mayai na vimeiva. Hichi ni kiazi ambacho laini kabisa kimeiva na unaweza ukatumia kwa ajili ya kula ama shughuli nyingine yoyote ile ambayo unahisi kabisa ni tiba kwa ajili ya tumbo. Hii ni Watema Madini TV kutoka Songwe. Sisi hatuna la ziada zaidi, tuseme kwamba hii ni fursa kwa Watanzania wengi zaidi ambao wanapatikana nyanda za juu kusini kufika maeneo kama haya kwa ajili ya utalii, lakini pia kupata elimu na kurefresh mindset zao kwa ajili ya wakubwa pamoja na watoto pia. Kutoka hapa Songwe Maji Moto, mimi niseme asante. Ingia YouTube, andika Watema Madini TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanapata ripoti hizi kwa uzuri kabisa. Sisi tumeenjoy sana, tumefika mapema asubuhi mpaka mida hii ya jioni, bado tupo hapa, tutalala hapa pia. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.